Ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, kwa sababu inawezekana katika safari ya kufanya mageuzi haya wako baadhi ya watu bado tumewaacha nyuma kwenye kupata taarifa. Naomba mnisikilize vizuri. Tangu kampuni ya DP World Dar es Salaam ianze uendeshaji wa shughuli za bandari mwezi Aprili mwaka 2024, tumepata mafanikio yafuatayo. Moja, kwa mujibu wa mkataba, kampuni ya DP World ambayo sasa kwetu hapa Tanzania inakuwa DP World Dar es Salaam inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250, ni kama shilingi bilioni 675. Sasa katika kipindi ambayo inatakiwa iwekeze katika kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi cha miezi 5 tu, miezi 5 tayari kampuni hii imeshawekeza kiasi cha shilingi bilioni 214.425, na hii ni sawa na asilimia 31 ya uwekezaji ambao tuliutarajia kwa miaka 5. Manake kulikuwa na maneno tumeweka wasanii watakuja kama ilivyokuwa huko nyuma na nini na nini. Sasa hapa kwa lugha ya Kikinga we mean business, na ni mikataba inasimamiwa kwa mujibu wa sheria na serikali. Niliwaambia wakati ule na narudia, tutasimamia mkataba huu kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Tayari shilingi bilioni 214.425 zimewekezwa ndani ya miezi 5 tu. Ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA pia umefanyika na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa ya uendeshaji wa bandari imefanyika, kwa sababu haya ndio maeneo muhimu ambayo tulikuwa tuna matatizo makubwa kwenye bandari yetu, na tayari yameshafanyika na kazi zimeanza. Sasa manufaa mengine ambayo wakati ule tuliyaimba sana, tukaitwa wasanii na mambo mengine mengi. Wastani wa muda wa meli kusubiri. Wakati ule tunaleta hili jambo, meli zetu zilikuwa zinasubiri kwa wastani wa siku 46. Ziko meli zilikuwa zinasubiri mpaka siku 70. Lakini sasa hivi tumeweza kupunguza wastani wa meli kusubiri mpaka wastani wa siku 7. Kutoka siku 46 mpaka siku 7. Maana yake ni nini? Tunapunguza gharama ambazo serikali kupitia TPA imekuwa ikiwalipa wenye meli kutokana na meli zao kusubiri muda mrefu kushusha mizigo. Tumeokoa meli zinasubiri kwa wastani wa siku 7. Na hiyo nimesema ni wastani, lakini ziko baadhi ya meli ambazo hazisubiri kabisa. Na hapo nawaambia, kwa meli za makasha hakuna kusubiri, zikija zinashusha zinaondoka. Meli za kichele, kwa sababu ile inahitaji kamuda kidogo, hata kwa wenzetu ni kamuda kidogo, tumeshafika siku 12. Huko nyuma zilikuwa zinaweza kusubiri kushusha mpaka hata miezi 2, meli inashusha tu. Lakini sasa hivi ndani ya siku 12 meli ya kichele imeshashusha. Kwa meli za mizigo mchanganyiko tumefika wastani wa siku 10. Na kwa ujumla wake sasa ndio tunasema meli zote katika ushushaji kwenye bandari ya Dar es Salaam baada ya uwekezaji wa DP World Dar es Salaam wastani ni siku 7 kutoka siku 46. La pili, kutokana na matumizi ya vitendea kazi vya kisasa, ukienda pale bandarini kuna vifaa vinaitwa SSG, kuna vifaa vinaitwa RTG. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwapendeza tukitoka hapa tutakwenda kuwaonesha. Hivi vifaa vinatumika katika kupakia na kushusha mizigo. Muda wa kuhudumia meli za makasha gatini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3. Kutokana na hilo, tumepunguza idadi ya meli zinazosubiri kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka jana 2023 hadi wastani wa meli 15 mwezi Septemba mwaka huu 2024. La nne, katika kipindi cha miezi 5 tangu gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari zimepungua. Katika miezi hii 5 gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari ambazo mtakumbuka wakati ule zilizua mjadala mkubwa zimepungua kwa wastani wa asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi yalikuwa yanaongezeka. Yaani wakati ule matumizi badala ya kupungua yalikuwa yanaongezeka kwa wastani wa asilimia 15.1 kabla ya kukabidhiwa bandari kwa kampuni ya DP World Dar es Salaam. Sijui kama mmenielewa vizuri. Sasa hivi gharama zinapungua, wakati ule zilikuwa zinaongezeka kwa wastani wa asilimia 15. Maana yake ni kwamba tunaendesha bandari kwa faida. Tulikuwa tunaendesha bandari kwa hasara. Sasa katika kipindi cha miezi mitano cha April hadi Septemba mwaka huu 2024, tangu DP World Dar es Salaam, na hilo ni tano, waanze kuendesha gati namba 0 mpaka 7, serikali imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 325.3, ikiwa ni mapato yanayotokana na shughuli za mikataba iliyoingiwa kati ya TPA na DP World, ikijumuisha tozo za pango, tozo za mrabaha na ardhi. Naongea kwa utuo kwa sababu haya ni maeneo ambayo baadhi yetu tulipotoshwa sana. Tumeanza kupata faida. La sita, kutokana na kuongezeka kwa mapato na kupungua kwa gharama za uendeshaji kufuatia maboresho yaliyofanyika, serikali kupitia TPA imeanza uwekezaji wa miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.92, karibu shilingi trilioni 2. Kwa hesabu za dola ni dola milioni 686.628. Tunafanya hivi kwa kutumia makusanyo yanayopatikana. Bandari yetu tumeanza kukusanya pesa na pesa tunazipata, tunaendelea kupanua, na siku nyingine nitakuja kuambia mpango wa upanuaji wa bandari. Leo natunza miradi hii ya upanuzi. Kwa kuwadokeza tu, inahusisha ujenzi wa kituo cha kupakulia mafuta kinaitwa SRT, ujenzi wa bandari ya Kisiwa Mgao kule Mtwara na ujenzi wa gati ya majahazi Dar es Salaam. Siku nitakapokuja siku nyingine tutaongea miradi hii mikubwa mipya kwa kina. La saba, kutokana na uwekezaji na mageuzi tuliyofanya katika bandari, tumeweza kuunganishwa kwa mifumo ya forodha. Tuna mifumo ya forodha inayofanya kazi pale bandarini, yani Tanzania Customs Integrated System, TANSIS ni maarufu sana kwa hilo jina, na ile ya bandari ya Dar es Salaam, yani Tanzania Electronic Single Window System, ambayo inafanya kazi pamoja. Na hili limewezesha kupungua ama kuondolewa kwa mifumo iliyokuwa inafanana, na hivyo kupunguza muda wa kuondoa mizigo bandarini, kuongeza uwazi na kurahisisha mawasiliano. Haya yote kwa pamoja yametuwezesha kuondoa mizigo bandarini kwa haraka na kupakia mizigo bandarini kwa haraka. Mapato ya kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na yenyewe pia yameongezeka na sasa yamefikia shilingi trilioni 1. Mtakumbuka wakati ule tulikuwa tunasema pamoja na jitihada kubwa tulizozifanya kabla ya hatua tulizozichukua, kazi kubwa imefanywa na wenzetu wa TPA wakiongozwa na kakangu Plasduce Mbossa. Kazi kubwa wamefanya, lakini wakitumia mifumo ambayo sio madhubuti. Tulikuwa tunakusanya shilingi bilioni 850. Ndani ya miezi mitano tumegonga trilioni 1. Na kuna kila dalili kwamba tutaendelea kukusanya fedha nyingi zaidi. Jumla wake maboresho yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam kufuatia kukabidhiwa kwa kampuni ya DP World Dar es Salaam na makampuni mengine kuendesha bandari ya Dar es Salaam yanaonyesha kuwa na faida kubwa kiuchumi kwa kuchochea kuongezeka kwa biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Uwekezaji huu ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa azma ya serikali ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa lango kuu la usafirishaji wa mizigo katika ukanda wa Afrika. Na sasa hivi tayari tumeanza kushuhudia baadhi ya biashara, baadhi ya wateja wetu ambao kutokana na changamoto za mifumo na uendeshaji wa bandari walianza kuondoka na kwenda kwenye bandari za jirani, wanarejea kwa kasi. Na ndio maana serikali nayo sasa inapanga kuongeza gati nyingi zaidi. Natamani niseme lakini nitasema siku nyingine. Lakini mjue kwamba tumeamua tutapanua, kwa sababu tumeshaona mahitaji ya bandari ya Dar es Salaam ni makubwa na inawezekana tukaelemewa. Tutapanua, tutaongeza gati nyingi iwezekanavyo, na bahati nzuri miundombinu ya kuongeza ipo. Uwekezaji wetu mkubwa tuliofanya kwenye meli, kwenye reli Utatusaidia kufanikisha hili. Tumeanzisha bandari kavu, kuna baadhi ya mizigo itakuwa inakuja inapitiliza inakwenda kwenye bandari kavu. Lakini pili, tunakwenda kuimarisha reli yetu ya Tazara. Mizigo ya wateja wetu wanaokwenda ukanda wa kusini itakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika bandari yetu haiwezi kuwa inatunza mizigo kwa muda mrefu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hayo nimeyazungumza angalau, sisemi kwa kina sana, angalau kuhusu bandari ya Dar es Salaam. Naamini ndugu zangu wananchi, sasa mtakuwa mmemwelewa Mheshimiwa Rais aliposema tunakwenda kufanya mageuzi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo ndio lango letu kuu la uchumi. Alikuwa na maana haya. Aliposema tunakaribisha sekta binafsi tuwekeze pamoja, alikuwa na maana ya manufaa haya. Na leo Watanzania ndani ya miezi 5 tu ya utekelezaji wa hatua ambazo serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya, tumeanza kuona matunda. Hiyo ni miezi 5. Bado mwaka mmoja, bado miaka 3, bado miaka 5, bado mpaka atakapomaliza uongozi wake tutakuwa tumefika mbali. Na waomba Watanzania, kunapokuwa na mambo ya msingi yenye maslahi kwa taifa letu, tuongee lugha moja. Uendeshaji wa bandari duniani kote, sekta binafsi huwezi kuikwepa. Ukiifanya bandari kama duka lako la mangi, unamuuzia jirani, unamuuzia nani, tutaishia kupeleka mizigo Songea, Moshi, Kagera, Kigoma, Mbeya, Dodoma. Hatutapata hela. Bandari ni biashara, na ni lazima bandari yetu tuitumie kibiashara. Ni lazima uwafikie watu wenye mtandao wa biashara ya bandari. Huwezi kuwafikia kama hukuwakaribisha sekta binafsi. Kwa naomba sasa kuanzia leo kila Mtanzania atembee kifua mbele akijua kwamba kwa lugha za wale wanaocheza pool table wanasema white imekwenda penyewe. Na white alikuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, manufaa ya white tumeyaona.